Sawa, kwa sababu mimi ninaishi mitaani na ninaona hali ambazo zinazokuwa. Mengine ninayozungumza hapa akamwaga zile nani ambazo zinatakiwa za sheria pale kumwelekeza kwamba afanyeje, na akawa amefanya hivyo. Angalie na wewe, Mwenyezi Mungu hatakuwa tayari ukifanya kibri mbele ya wengine. Fika. Ndugu yangu katika imani, jaribu kutafakari, jaribu kufikiria. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni katika imani, leo nimewafikia tena katika TV yako nikiwa nina mada yetu ile ile, mada ya safari ya mwisho. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia tena leo hii kukutana, wewe ukiwa kwenye TV yako na mimi nikiwa ninaongea unaniangalia. Kwa kweli ni jambo la kushukuriwa sana, kwa sababu siku hizi ngapi zilizopita kuna wenzetu wengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa mitihani mbalimbali. Kuna ambao wameshapata maajali, kuna ambao tayari wameshatangulia wako katika safari hii ya mwisho, lakini wakawa wametuacha kidogo, wao wamepiga hatua zaidi. Na vile vile kuna wengine tayari sababu zile kuu za kuingia haswa kwenye ule msafara wa ile safari yenyewe wameshazipata. Unakuta labda ni wagonjwa wako mahospitalini, hawawezi tena kufanya chochote hapo walipo. Mwenyezi Mungu ameshawatia mtihani huo. Lakini ndugu yangu Muislamu, nasema wewe na mimi tumebarikiwa leo hii. Mwenyezi Mungu ametujalia mpaka tumekutana tena kwa leo. Nashukuru sana na pia nawashukuru sana kuwa na mimi. Kwa hiyo nasema ndugu zangu katika imani, halaka yetu iliyopita au kipindi chetu kilichopita ambao ni cha safari ya mauti ilikuwa ni kipindi cha 10 kama tulivyoongea pale juzi. Sasa leo tunaongelea kipindi ambacho ni kipindi cha 11. Nikawa ninaongea zaidi kwamba tuko kwenye safari ya mwisho, lakini hapa tulipo tumeshatoka mbali, na huko mbali tulikotoka sasa hivi bado tuko njiani. Hapa njiani tulipo ni sehemu ambayo inatakiwa tukusanye. Hii ni sehemu ambayo tumeletwa kwa ajili tuvune, yani tukusanye ili tuweze kwenda na matunda mazuri mbele ya safari yetu tunayoenda. Ndio hiyo nikajaribu tukutaja kwamba katika hiyo nilikuwa ninaelezea kwamba kuna baba anakuwa yuko nyumbani kwake, mke wake anaswali mathalani, lakini yeye mwenyewe haswali, au baba anaswali lakini watoto hawaswali, lakini mtu huyu bado anabaki kuwa ametulia tu kwa sababu yeye mwenyewe anaswali. Kasema ndugu yangu katika imani, suala hili la kumcha Mwenyezi Mungu, wewe ukiwa kama baba ujue wewe ndio masuul, wewe ndio ambaye kesho utaulizwa kwa nini wanao wote hawakuswali. Utaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni juu yako wewe kuwa unafuatilia kile kile, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iya, nyinyi mtakuja ulizwa. Mtume alisema hadithi hiyo kwamba kila mmoja ni mchungaji na kila mmoja ni mchungaji, halafu katika mchungaji yoyote atakuja kuulizwa kutokana na kile alichokichunga, umekichunga namna gani. Kwa hiyo wewe umefurahi umepata watoto wengi, umefurahi una maji baba hapo ndani sasa hivi, hata ukienda wapi wasema nimeacha watoto nyuma. Lakini sasa je, watoto hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye kataka tu wawe ni watoto basi wazungushe suruali waende kule na huku, wakirudi hivi, au wasichana ndio wavae vimini watoke, baba umekaa, ndio hivyo kweli? Hiyo sio kweli, bali ukweli ni kwamba unatakiwa umche Mwenyezi Mungu wewe na wanao. Takiwa nyote muwe katika msimamo, muwe katika mwelekeo wa dini. Sio baba leo unaswali watoto wako wanaenda hovyo, watoto wako wa kiume ndio hao wameregeza masuruali, wengine ndio wamevaa na vipuli kabisa, na baba upo wanakupita masaa 24. Baba lazima uonyeshe ukali, kama ni vipi hata mfukuze ndani kwako kijana kama wewe, hakufai, kwa sababu amekataa kuasi, amekataa kunini kukutii yale mambo ambayo umemwamrisha.
Daima ambaye anakataa twaa basi anaonyeshwa malipo yake. Sio kwamba mtoto umemwelekeza halafu yeye kakataa kabisa, ameshaona kwamba huyu baba yeye nimemmudu, anafanya mambo yake vile atakavyo. Wewe ndio baba, wewe ndio ambaye unashika, wewe ndio kichwa katika nyumba. Kwa nini mtoto anakufanyia namna hiyo? Au kwa nini mke anakufanyia namna hiyo? Yani huyo mke wewe umemuoa, alafu mke huyo huyo aende akakuingize motoni, ni kwa sababu gani? Yani kitu cha kumcha Mwenyezi Mungu, ndugu yangu Muislamu, usifanye mchezo nacho. Achana na habari za dunia, yani kwa sababu huyo ni mke, unalala naye, unafanyaje, eti ndio afanye anayofanya kwa sababu wewe tu ndio hivyo. Hapana ndugu yangu, kuwa na msimamo, kuwa na msimamo katika mambo ya dini, sio mambo ya mchezo kabisa. Kwa hiyo una watoto, una ndugu, una jamaa, jaribu kuwaelekeza, lakini zaidi zaidi na zaidi anzia nyumbani kwako hapo unapoishi. Ndugu yangu, ninaendelea katika suala hili la kumcha Mwenyezi Mungu. Kumcha Mwenyezi Mungu, ndugu yangu, ni katika kitu asasi kabisa, ni katika kitu asasi kabisa, kama nilivyoona kwamba ndio kitu asasi Mungu alichotuleta hapa duniani. Mungu katuleta duniani si kwa jingine ila ni kwa ajili ya kumcha yeye, kama tulivyoona kwamba alituumba majini na watu kwa ajili ya kumwabudu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema kwamba wattaqu yawman, vile vile muiogope siku, turjauna fihi, ambayo hiyo siku hiyo mtarejeshwa, ila Allahi, kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema kwamba wattaqu yawman, mcheni Mwenyezi Mungu, iogopeni siku ile ambayo, siku ambayo mtarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani siku hiyo nyinyi nyote mtarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mnatakiwa siku hii muiogope. Ni kwa nini muiogope siku hiyo? Siku hiyo kwa sababu ni siku ya malipo. Thumma tuwaffa kulla nafsin, kisha mtalipwa, kila nafsi italipwa. Thumma tuwaffa kulla nafsi, kullu nafsin, kisha italipwa kila nafsi. Italipwa nini? Italipwa kile ambacho imekifanyaje, imekitafuta katika hili eneo ambalo ninazungumzia kwamba katika safari yetu tumefika sehemu ambapo tuko tumetua mizigo yetu. Kwanza tunakuwa tunatafuta kitu fulani. Ndugu yangu katika imani, sehemu hii nilishaitaja kwamba ni sehemu ya kutafuta. Kwa hiyo basi Mwenyezi Mungu anasema mumche Mwenyezi Mungu na muiogope siku ambayo siku hiyo mtalipwa kila nafsi kile ambacho imeshakifanya katika sehemu hii, sehemu ambayo bila kuipoteza kabisa na jina lake ni sehemu ya dunia. Hii sehemu ya dunia ndugu yangu ni sehemu tuliofikia katika safari yetu, si kwa vingine, ni kwa ajili ya kutafuta ili tukirudi kwa Mwenyezi Mungu tuwe tumebeba chochote, kwa sababu sisi ni wa Mungu kama tulivyoona huko nyuma. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema tubu ila Allahi jami'an, tubu ila Allahi jami'an, tubu ila Allahi jami'an, tubieni kwa Mwenyezi Mungu nyote, tubieni kabisa, yani madhambi yenu msione kwamba labda yamepita kabisa. Basi kama umeshafanya madhambi na wewe ni Muislamu, basi Mungu asema tubieni kwake, ombeni msamaha kupitia kwa ajili ya madhambi yenu, na Mungu yuko tayari kuwasamehe nyinyi. Ndugu yangu, katika safari ya mwisho nikasema kwamba safari hii ni ya kujiandaa. Nikasema ni vipi utajiandaa na mauti wewe? Ni vipi utajiandaa wewe? Kujiandaa ni hapa duniani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yani katika ule umuhimu wa kusema kwamba mauti ndio ambao yako mbele yetu sasa hivi, kwa sababu safari tuliotoka ni ndefu kama ulivyoona ndugu yangu katika imani. Sasa sehemu tuliofika sasa hivi tunatakiwa tufike kituo kingine hapo mbele. Hicho kituo sasa hivi ni muhimu sana kukifika, lakini kabla ya hapo, hapa tulipo ni muhimu zaidi kwa ajili ya kuchukua vitu vya kwenda navyo pale kwenye ile sehemu nyingine ambayo ndio tunaelekea sasa hivi. Yani muda mfupi wewe au mimi tutakuwa tayari tumeshatangulia ile sehemu ambayo sehemu ile ni mauti. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema alkaisu man dana nafsahu, yule mtu ambaye ni mwerevu kabisa, mtu ambaye ana fikira za kila siku, mtu ambaye anakaa akajihisi kwamba yeye yuko wapi, ni yule ambaye anaifanya nafsi yake ikawa dhalili, anaifanya nafsi yake ikawa inamuelekea Mwenyezi Mungu, wa amila lima ba'da al-mauti, na vile vile akafanya yale mambo ambayo yako baada ya kufa. Unaelewa ndugu yangu?
Hapa nani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alkaisu mandana nafsahu, yule mtu ambaye ni mwerevu ni yule ambaye anaihesabu nafsi yake au anaidhalilisha nafsi yake kwa twaa za Mwenyezi Mungu, wa amila lima ba'da almauti, na vile vile akafanya yale mambo ambayo yako baada ya kufa. Ina maana mtu sasa ambaye yuko duniani ndiyo anatakiwa afanye mambo, kwa sababu akishakufa hawezi tena kufanya mambo mengine. Ndio maana nikasema kituo hiki ni muhimu, kwa sababu ukishaondoka kituo hiki huna nafasi tena, huna uwezo tena wa kufanya jambo lingine kwa ajili ya hapa sehemu ambapo upo sasa hivi. Hapa ni sehemu muhimu sana kwenye dunia hii. Hapa ni sehemu kabisa ambayo inatakiwa Muislamu uwe makini zaidi, uwe makini zaidi katika uhai wa hapa. Alafu Mtume akasema wal ajiz, na yule mtu ambaye ni mwenye kushindwa kabisa, man tabaa hawa, ni yule ambaye man tabaa nafsahu hawa, ni yule ambaye nafsi yake inafuata mapenzi tu, yani mapenzi ya nafsi yake, watamanna ala Allah, na vile vile akawa anatamani kwa Mwenyezi Mungu. Yani huyo mtu yeye ni ajiz, ni mtu ambaye hapatilizi kabisa masuala ya Mwenyezi Mungu, ni mtu ambaye yupo tu, au ni kama vile mtu ambaye huyo halimi, huyo hafanyi kazi, huyo amekaa tu, halafu eti anatamani na yeye awe sawa na mtu mwingine ambaye ana baskeli, awe na sawa na mtu mwingine ambaye ana pikipiki, awe na sawa na mtu ambaye ana nyumba, awe na sawa na mtu ambaye amevaa kiatu kizuri, awe ni sawa na mtu ambaye amevaa kanzu nzuri, awe ni sawa na mtu ambaye amevaa jinzi nzuri. Hapa ndugu yangu, katika hii dunia wewe utakuwa ni mwizi, huna nani nyingine, kwa sababu umekaa tu unangojea vitu vije kwa wepesi. Lakini kwa Mwenyezi Mungu kule, ukishakuwa uko kule, basi hakuna uwizi, huna ambaye utamuibia thawabu zake. Kule ni wewe mwenyewe na kile ambacho umeenda nacho. Kwa hiyo anasema sallallahu alaihi wasallam kwamba yani yule ambaye ni mtu ajizi, ni yule mtu ambaye anapuuzia. Anasema kwamba huyo ni yule ambaye anafuata tu mapenzi yale ya nafsi yake, halafu vile vile baada ya kufuata mapenzi ya nafsi ni kwamba huyu pia anatamani eti kwa Mwenyezi Mungu, na yeye siku hiyo akifika kwa Mwenyezi Mungu naye ana vitu fulani amewekewa, eti na yeye ana thawabu ziko kule na kila kitu, amekaa hivyo basi amebweteka tu bwete. Ndugu yangu katika imani, hili suala sio kweli, hiyo sio kweli kabisa, na haliwezi likawa hivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu alikutanabahisha hapa katika dunia kwamba wewe kazi niliyokuletea hapa ni ibada, wewe unatakiwa uniogope mimi katika mambo yako. Angalia vitu hivi nimekuambia fanya, vitu vile nikakwambia usifanye, si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya kuniogopa mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile Adamu alivyopewa huria katika pepo, akapewa kila kitu atumie, akawekewa kitu kimoja akaambiwa hicho usiguse, basi na wewe kwenye dunia hii ukapewa vingine ukaambiwa hivyo ruhusa, lakini kuna vingine viangalie, hivyo vingine usije ukatia mkono huko. Mwenyezi Mungu akakwambia hivyo. Sasa leo hii akakwambia fanya hivi, wewe hukufanya, eti umelala, halafu kesho kutwa unasema kwamba unataka kurudi kwa Mwenyezi Mungu ukiwa na wewe una mathawabu tele, na wewe unaenda eti ni miongoni mwa wale watu ambao wanaenda kuingia pepo ya Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, hapa wewe usipofanya mambo hayo, ujue wewe utakuwa miongoni mwa watu ambao wamedhulumu nafsi zao. Yani utakuwa umeidhulumu nafsi yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu nafsi yako haitapata ile radha ambayo watu wengi wameipata. Watu wengine tayari wanaingizwa kwenye mapepo, wanafanyaje? Nafsi yako inabaki kuwa dhalili kwa sababu huna chochote ulichokifanya. Sasa ni nini? Ni kwa sababu wewe mwenyewe umeifanyia dhuluma, umeidhulumu nafsi yako wewe mwenyewe, huna wa kumlilia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mtu mwenye akili, mtu mwerevu, mtu ambaye ana mahesabu, anajiona yeye kama unajiona wewe msomi unini, basi inatakiwa nafsi yako uiandae kwa ajili ya mauti. Mtume anasema huo ndio uwerevu wako uliokuwa na wewe. Yani kama una kisomo kingi sana au una madigrii mengi sana, lakini hayo hayatoshi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mtu ambaye ni mwerevu, yani anaonekana kwamba huyu ana tatawur, ana ile nani, amepata nani, yani amenyofoka katika watu, katika mujtamaa, yani ana sura ile ya kiutu, ana sura ya kiutu, alafu ana ile sura ya kiujanja kwamba amejanjaruka.
Mtu ambaye amejanjaruka, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni yule ambaye anaidhalilisha nafsi yake kwa Mwenyezi Mungu na anafanya yale mambo ambayo ni baada al-mauti, yani yatakuja baada ya kufa, yani kwamba akishakufa hana mambo atafanya isipokuwa huko ataenda kuulizwa tu. Kwa hiyo wewe angalia mwenyewe, wewe uko katika section gani? Je, wewe ni katika waerevu au ni katika watu ambao ni mazoba, hawaangalii mambo yao na vile vile hawajiandai kwa ajili ya safari hii ya mauti. Ndugu yangu katika imani, anasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hili suala la kujiandaa na mauti amelitolea tashadudi nyingi sana, kwamba lazima mtu kila akikaa awe anamwogopa Mwenyezi Mungu ili tu kwamba aende vizuri kule anakoenda. Nikasema hapo nyuma kwamba ni vipi wewe utajiandaa na mauti. Ndugu yangu, katika suala la kujiandaa na mauti, suala la kwanza kabisa ni imanu bikalimati tauhidi, ni kuamini kwa neno la la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hii ndio mwanzo kabisa wa maandalizi yako wewe na sehemu hiyo ya kwenda kwenye giza, ambapo ni sehemu hiyo tunayokwenda sasa hivi karibuni, tunaingia kaburini. Kwa hiyo cha kwanza kabisa wewe ni kwamba nini? Ni imanu billah, yani umemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Basi hapa ninakusudia kwamba kama wewe huna dini, unajiita kama ni mtu wa nini wa marasta sijui madini gani, mna madini dini yenu, wengine watu wanazuazua. Kama wewe ni katika hao, basi hiyo imani yako haikutoshi. Kama wewe unaabudu mbuyu, basi huo mbuyu haukutoshi. Kama wewe unaabudu jiwe, hilo jiwe halikutoshi. Na vile vile kama unaabudu ng'ombe, basi ujue kwamba huyo ng'ombe unayemwabudu huyo hana maana yoyote, hicho ni kiumbe tu cha Mwenyezi Mungu. Ng'ombe si chochote, si lolote kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mungu akamdhalilisha kwamba watu wakiwa na sikukuu wao wanachinja, wanajipiga nyama, na wewe unajifanya ni Mungu. Hiyo ndugu yangu, angalia, unawezekana una hela lakini mahesabu ya kichwani yakawa imani yako imekaa pungufu. Jiangalie vizuri, ni kwa nini wenzio wamewekewa wale ni nyama, wewe unafanya ni Mungu? Jiangalie sana Muislamu katika hapo, ndugu yangu katika imani. Kwa hiyo basi katika kumcha Mwenyezi Mungu nikataja kwamba kipengele cha kwanza kabisa ambacho mtu anatakiwa awe nacho, yani iwe ndio amejiandaa, anajiandaa kwa ajili ya safari ya kesho akhera, au kwa ajili ya safari ya kwenda kwenye mauti, kama vile ili ionekane ni mwerevu yeye, basi ajitahidi kwanza kalimati tauhidi iwe katika kifua chake, yani awe amekubali kwamba la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Na vile vile akubali kwamba Isa mwana wa Mariamu huyo ni mtume tu na sio Mungu kama watu wengine wanavyodai. Kwa hiyo huyu ndio mtu mwerevu ambaye anaandaa safari yake ya kwenda kwenye mauti. Lakini ukiwa uko kinyume cha hivyo bado hujajiandaa. Kwa hiyo kipengele cha kwanza cha kujiandaa na safari hii ya kwenda kwenye kaburi, anasema kwamba ni nini? Ni kuamini kwamba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, yani al-iman bikalimati at-tauhidi, ni kuamini kwa neno la tauhidi, tena neno ambayo ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Neno hili ni dogo sana, lakini ni kubwa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu unamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile anasema muhafadhatu, yani muhafadhatu ala salawati al-khams, yani vile vile kudumu katika swala tano. Yani baada ya kuamini kudumu katika swala tano, yani unakuwa umemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umemwamini mtume wake sallallahu alaihi wasallam, halafu baada ya hapo vile vile unatakiwa udumu katika swala tano. Hiyo ndio kipengele cha hilo ndio kipengele cha pili katika hili suala la kujiandaa kwa ajili ya mauti. Ndugu yangu, jaribu kuwa na uzinduzi. Masuala haya yasikupite, ikiweza yaandike kabisa, ujue kwamba mimi ninajiandaaje na mauti, mimi najiandaa vipi na mauti. Basi andika kwanza kabisa ni imanu billah, imanu bikalimati tauhidi, ni kuamini kwa neno la la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na vile vile namba mbili, vile vile ni muhafadhatu ala salawati alkhams, vile vile kudumu ndani ya swala tano, yani swala tano usiziache tena, ma'al jamaa, Ni vile vile uswali katika jamaa kama litawezekana hilo. Nasema kwa nini niseme linawezekana? Kwa sababu swala ya jamaa sio kwamba haikufaradhishwa, hapana. Swala ya jamaa ni fardhi jamani. Inatakiwa tuswali jamaa, ndio lengo ndio lengo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhusia sana kuswali jamaa. Ndio maana nikasema hapa kwamba kama itawezekana, nilikuwa nina maana kwamba nyuma kidogo nimetaja kwamba mwanadamu anatakiwa adumu ndani ya swala tano. Kwa hiyo nikisema adumu ndani ya swala tano, ina maana swala hizi kuanzia vipindi vyake kama hivyo subuhi, dhuhuri, alasiri na vipindi vingi mpaka inafika isha. Hivi vipindi ni vipindi vitano. Lakini mwanadamu anatakiwa aviswali nini? Aviswali kwa jamaa. Sasa nikasema kwamba inawezekana. Kwa nini niseme kama inawezekana na wakati ni jambo limeshaamrishwa? Nasema hivyo kwa sababu inatokea kwa watu wengine. Ninajaribu kwenda na yani ninataka twende pamoja ili usije ukaliona suala, kwa sababu hapo ulipo huwezi kuniuliza, lakini kuna mambo mengine mimi ninayajibu mwenyewe, yani maswali ambayo yanapita kwenye akili yangu basi ninayajibu hapa hapa, kwamba wewe kuambiwa uswali jamaa ni pale unapokuwa kuna nafasi ya kuweza kwenda kuswali jamaa, kwa sababu kuna watu wengine kama wewe ni miongoni mwa watu hawa. Kuna mtu mwingine anafanya kazi kwa bosi, yule bosi hawezi kumpa ruhusa hiyo, na akiondoka hapo kibarua chake kimekufa. Basi huyu inabidi kama ana uwezo tu aswali hapo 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 ndani viishe, kwa sababu ittaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu vile ambavyo mnaweza, vile ambavyo mtakuwa ni wepesi kwenu. Kwa hiyo basi huwezi ukalazimisha kwamba lazima utoke uende kwenye jamaa. Ukitoka ukifukuzwa, watoto wako watakosa chakula, alafu huna wa kumlilia baadaye. Kwa hiyo tawadha, ingia huko tawadha, kaa kibarazani hapo au sehemu gani, piga rakaa zako, rudi, endelea. Kama umlinzi wa getini, chukua gongo lako, kaa, endelea na kulinda geti la watu. Usije ukaacha geti la watu eti umeenda kuswali jamaa halafu ukaja ukafukuzwa, ukaanza tena, oh, mimi sijui kazi, watoto kufanyaje, watoto wanasoma. Ndugu yangu, kaa hapo getini, chukua udhu, njoo swali hapo getini kwako ulipo. Ukimaliza tayari unaendelea na kazi ya watu. Na vile vile hawa ni wale ambao wako sehemu kama hizo. Ndio nikasema kwa ni yeyote ambaye anafanya kazi, kama unafanya kazi na sehemu ambayo unaona kwamba hawa watu hawajali Uislamu wako, jinsi kwamba wewe ni Muislamu lakini hawajali, hawaoni kwamba huyu mtu kama anaswali sisi tumwache akaswali kwanza alafu sisi tu, hapana. Kama hawataki na kupa fursa hiyo, basi wewe zingatia tu kwamba wewe uko kazini na hapo huna budi kuendelea na kazi ya watu na yani uendelee na kazi ya watu, halafu swala uiswali tu wewe mwenyewe peke yako, usiende msikitini kuswali jamaa. Hilo ndilo ambalo nimelikusudia kusema kwamba kama itawezekana. Kwa hiyo nilikuwa nataja kipengele hicho kwa sababu ninaona kwamba kuna watu wengi, mimi najua kuna watu wanafanya makazi kwenye mazingira magumu ambayo mazingira hayo yako namna hiyo, lakini pia kuna watu wengine wanafanya kazi hapo walipo ni mbali kabisa na mambo ya msikitini, kwa hiyo yuko mbali na msikiti na unamkuta yeye ni Muislamu hapo yuko hivyo peke yake. Basi wewe unaweza kuendelea kama hivyo kwa ajili tu ya wepesi, vile unavyoona kazi yako, ukiondoka hapo utaenda mbali, ukirudi basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anakuona pale ambapo upo. Piga goti, swali swala zako, ukimaliza endelea na kuvunja kwako mawe. Ndugu yangu katika imani, Mwenyezi Mungu katika swala la kumcha Mungu, yani hakuwa na mujamala wote. Angalia katika swala zima hili la kuswali, Mwenyezi Mungu hakumpa nafasi mtu mwingine yoyote. Yani kuna ibada nyingine mtu unaweza kuifanya kesho. Nasikia bana. Yani mathalani leo labda hukufunga, kama ni mwezi hukufunga, unaweza kuacha leo kutokana na vile ulivyojisikia, lakini ukaambiwa uifunge siku nyingine. Lakini si swala, swala haikuwekewa kipengele hicho. Ndugu yangu, si swala haikuwekewa kipengele hicho. Kuna mambo mengine unaweza kuwa una pesa lakini ukawa leo siwezi kwenda kuzitoa sadaka, ngoja ngojee wiki ijayo, na vile vile bado unahesabiwa kwamba hukuchelewa. Lakini sasa swala hii swala tunayoisemea ndio ambayo haina nafasi, haikumwachia mwanadamu wa aina yoyote upenyo wowote kwamba yeye eti awe amekaa nyumbani murtah, ametulia kabisa, eti kwamba yeye haendi kuswali kwa sababu labda yeye ana mguu sijui unamuuma, au kwamba yeye sijui mkono wake ni mmoja au mguu wake ni mmoja, au anatembea kwa kukaa, au ni mgonjwa sana. Hapana, hiyo yote inaonyesha kwamba ni umuhimu gani wa kitu hiki ambacho Haiwezekani kabisa kujiepusha nacho. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, zingatia kabisa kwamba swala ni jambo ambalo halina kipengele chochote unaweza kukiacha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutuambia kwamba tujiandae na hii safari ya kwenda akhera, safari ya mauti, akasema kwamba miongoni mwa maandalizi ni kudumu ndani ya swala tano. Kwa hiyo wewe kama ni mgonjwa, kuna sheria ambazo zinamruhusu mgonjwa aswali vipi. Wewe kama una mguu mmoja, sheria zipo zimeshaelezwa, hakuna kitu kiliachwa, utasimama vipi? Na kama huwezi kusimama, basi vile vile kuna maelekezo haswa kwa ajili yako wewe, kwa sababu huwezi kusimama, utafanyaje mpaka iwe umeswali ile swala ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiagiza. Hivyo hivyo kama ugonjwa wako wewe huwezi kukaa, unaweza labda kulala, unaweza kufanyaje? Waone mashehe wa kuelekeze. Waone mashehe wa kuelekeze. Kama unaumwa uswali kulalia ubavu wako wa kuume. Kama hauwezekani basi ulalie wa kushoto, ulale chali, ulale kifudifudi, ulale vyovyote vile. Hata kama unaruhusiwa labda kulala eti miguu juu kichwa chini, ndio nafuu yako unaipata uweze kupata nafasi hiyo, basi fanya hivyo hivyo ili mradi tu uswali. Ni kwa nini Mwenyezi Mungu asitoe nafasi jamani, kwamba huyu mja wangu anaumwa sana, ngojea yeye apumzike kwa sababu ni mgonjwa. Huyu mja wangu mimi nimemnyima miguu miwili, ngojea yeye apumzike kwa sababu wenzie nimewapa miguu miwili, yeye nimemnyima. Hapana. Huyu mja wangu hana mikono, ngojea yeye nimwache kwa sababu mikono yake yeye hana mikono, ana hii miguu tu anaenda tu, ngojea nimwache nimtofautishe na wengine, yeye asiswali. Mungu hakusema hivyo. Kuna watu wengine wamekosa miguu na mikono, lakini pia Mwenyezi Mungu amesema hao pia waswali. Wataswali vipi? Ni hapo kukaa na kuelekea kibla na kuashiria kusoma alhamdu. Amekaa anajua tu katika moyo kwamba hapa anaashiria na kichwa, hapa nina rukui, hapa nina sujudi, hapa ninafanya hivi, vyovyote vile atakavyokuwa anaweza. Kwa hiyo ndugu yangu, hapa ndo unaona kwamba umuhimu wa swala. Ndio maana akasema katika jambo la pili la kujiandaa na mambo haya na safari hii ya mwisho, safari ambayo ni ya kifo, ni nini? Ni kule kuswali, yani uwe unadumu ndani ya swala tano. Kwa hiyo angalia jinsi gani jambo hili limepewa umuhimu, kwamba baada tu ya kumcha Mwenyezi Mungu, baada ya kuchukua shahada, baada ya kuamini tamko la la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kipengele kilichokuja akakwambia kwamba wapo ni kufaje, ni kudumu katika swala hizi tano. Tena nikasema kwamba kama itawezekana uziswali kwa jamaa. Sasa angalia we baba ambao unakaa na watoto ambao hawaswali, angalia we mama ambaye unakaa na watoto wako kutwa nzima watoto wapo hawaswali. Angalia hakuna hata mmoja ndani hapo ambaye ana maswala haya ya kuswali. Nyinyi nyumba yenu nyote mnakuwa watu hamswali, hamfanyi nini? Mungu anaiangalia vipi nyumba hiyo? Kwa hiyo basi swala la pili ni kujiandaa kwa ajili ya kufa, lakini uhakikishe kwamba unajiandaa wewe na wanao. Kwanza ni imani, halafu pili baada ya hapo ni kufanyaje? Ni kudumu katika swala tano, khamsa salawati. Ukishadumu katika swala tano, basi umejiandaa na mauti. Na hapo tutaendelea tena katika kipindi kijacho kuendelea zaidi kuonyesha kwamba ni vipi utajiandaa na mauti. Kwa leo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sawa, kwa sababu mimi ninaishi mitaani na ninaona hali ambazo zinazokuwa, mengine ninayozungumza hapa kamwaga zile nani ambazo zinatakiwa za sheria pale kumwelekeza kwamba afanyeje, na akawa amefanya hivyo. Angalie na wewe, Mwenyezi Mungu hatakuwa tayari ukifanya kibri mbele ya wenzio. Fika. Ndugu yangu katika imani, jaribu kutafakari.